Kwenye ukurasa wake wa 3 imeeleza vipaumbele ambapo tunagusa maendeleo ya uchumi na ajira kwa Watanzania wa Tarime mji, lakini pia afya kwa wote. Na Mama Samia pia amesema katika siku zake 100 atahakikisha anatoa bima ya afya kwa Watanzania kwa wale magonjwa yasiyo na maambukizi. CCM oye! Kuboresha miundombinu ya barabara, umeme na mawasiliano. Na hapa Mheshimiwa Diwani amesema, nitakuwa nikisema napita umomo kwa sababu ya changamoto ya muda. Na hapa Mheshimiwa Diwani amesema tuna changamoto ya miundombinu ya barabara, ametaja baadhi ya maeneo. Niwahakikishie sisi kama mji tuna kilomita 18 za lami ambazo tutaenda kuzisimamia kuhakikisha zinapita kwenye maeneo ambayo yako ndani ya Tarime mji, lakini yale ambayo yanaunganisha kata na mitaa ambayo iko pembezoni tutahakikisha tunajenga barabara kwa kiwango cha murram ambayo haiharibiki kwa majira yote, iwe mvua iwe kiangazi. Tunajenga mitaro, tunaweka na makaravati na vivuko ili Watanzania ndani ya Tarime mji waweze kupita kwa muda wote bila kikwazo chochote. Kama ni wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao bila kikwazo chochote. Lakini kwenye biashara, ufugaji na kilimo cha kisasa, tunafuga samaki hapa, hata ng'ombe kwa kisasa. Madini na ardhi, tuna madini yetu pale, lakini pia tuna ardhi tunalima. Tutahakikisha tumeboresha tuweze kuwa na hivi vyote vyenye tija, na diwani wangu amesema hapa, na kwenye ilani imeainishwa, ilani ya mkoa ukurasa namba 56 kipengele namba 162, ujenzi wa soko la kisasa Lebu kata ya Tulwa kama lile ambalo liko pale kata ya Bomani ambayo tumejenga. Ili soko likijengwa linaenda kutatua kero mbalimbali ambazo leo wananchi wa Lebu pale tunaofanya biashara pale tuna adha ya miamvuli, tumejengewa kidogo pale wale wafanya biashara wa dagaa na vitu kama vile, lakini kama jua kali, mvua ikinyesha, wafanya biashara wadogo wadogo wajasiriamali wanapata adha ya miamvuli na hawana pa kuweka bidhaa zao, na wanakuwa wanapata hata hamna ufanisi kwenye biashara zao. Lakini pia kuna wengine ikifika nyakati fulani wanakuja kuuza bidhaa zao barabarani ambako sio salama kabisa. Chama cha Mapinduzi kinasema kitahakikisha kinajenga soko la kisasa Tulwa, kwa sababu ni eneo ambalo lina population kubwa, idadi kubwa ya watu, na mzunguko wa kiuchumi lazima uwe mkubwa. Na ili mzunguko wa kiuchumi uwe mkubwa, lazima tujenge soko la kisasa hapa. Tusiwe na vitu kama hivi, tuwe na soko la kisasa. Wafanyabiashara wa maeneo wawe wadagaa, wao sijui wa mboga mboga, sijui wa nini, wapate soko zuri hapa. Na hapo ndio tunaenda kuchechemua uchumi wa jimbo letu la Tarime na uchumi wa mwananchi mdogo mdogo, kuhakikisha kuwa tunakuza hali za wananchi wetu wa Tarime. CCM tunaamini katika hilo na tunahakikisha tunaenda kutenda, kwani mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatenda pale Bomani, amejenga soko la bilioni 9 na hapa anakuja kujenga soko la kisasa kabisa. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, kwenye elimu, kipaumbele mojawapo elimu, ujuzi, stadi, vijana na michezo. Niwaambie, wameeleza mengi hapa na mengi mema yanakuja. Nikiwa mbunge wa jimbo hili nilikuwa natembelea sana shule hizi, na shule ya msingi Lebu ilikuwa ni moja ya shule ilikuwa na changamoto ya msongamano mkubwa sana wanafunzi, mpaka mtakumbuka tukaanzisha shule ya msingi Buguti, na zingine zimeendelea kujengwa chini ya serikali ya awamu ya 6. Na leo tunasema ili kuendelea kuitapisha Lebu, wanaenda kujenga Ikolo sekondari, Ikolo shule ya msingi. Tumejenga Ikolo sekondari, inakuja Ikolo shule ya msingi. Tunavyoongea milioni 330 kwenye akaunti, muda wote zinaenda kufanya kazi.
Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Madarasa matatu pale shule ya msingi Buguti pamoja na tundu la choo milioni 87 tumepata. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Shule ya msingi Rebu nao tumepata pale hela za madarasa. Lakini niwahakikishie tutaendelea kuboresha miundombinu ya elimu kadri inavyowezekana, na kilio kikubwa kwenye tafiti zangu wanaomba kuwa na shule ya wasichana ya high school, na hiyo naenda kulipambania. Hatutajua linajengwa leo, inajengwa Turu